Mimi naitwa Method Charles, karibu sana kwenye Gospel Climax ya Habari Maalum TV, na mara nyingi sana huwa nakusogezea waimbaji mbalimbali kutoka ukanda wa kaskazini, lakini vile vile taarifa kutoka kwa waimbaji wengine wa Injili na vile vile wale ambao wamekuwa wakihusika na utoaji wa Injili. Sasa leo nipo live na Veronicalaizer ambaye yeye ni mwimbaji wa gospel, mtumishi wa Mungu, ameokoka, anampenda Yesu. Tapiga naye story nyingi sana. Arusha, Tanzania. Karibu sana. VERONICALAIZER ni nani kitu cha kwanza?
VERONICALAIZER ni mimi, mwenyeji wa Arusha, wilaya ya Monduli, naishi kijiji kimoja kinachoitwa Mtwambo.
Okay.
Ndio.
Sawa. VERONICALAIZER amekuwa akijihusisha na nini zaidi mbali na kuimba gospel?
VERONICALAIZER nilikuwa ni mjasiriamali mdogo. Kwa kujihusisha na biashara za kutembea kwenye masoko. Ndio.
Ilikuwaje mpaka ukaamua sasa kuingia katika uimbaji wa nyimbo za Injili? Nini ambacho kilikusukuma? Kulikuwa kuna ushuhuda gani nyuma?
Yaani mimi nimekulia kwenye mazingira ya kuimba kwaya hizi za Umoja KKT. Nilianza kuimba ile kwaya tangu nikiwa mdogo. Kwa hiyo nikawa nimekuwa kwenye ile huduma. Lakini nilipokuwa nikienda nikiwakuta watumishi hao, mfano ambao kuna watumishi wanasimikwa, roho inaniuma sana. Naomba familia yangu, japokuwa nyie ni waganga, lakini mimi nitamtumikia Mungu. Mimi sitaabudu madhabahu ya kiganga ya familia yetu sisi. Basi nikakuwa hivyo, ikafika kipindi nikiwa chuo, nikaja nikaumwa, nikazimia siku 7. Nikapelekwa kwa aposto mmoja anaitwa Aposto Macha. Nikafanyiwa huduma pale, nikakombolewa. Baada ya kukombolewa niliweka nadhiri, nikamwambia Mungu, endapo hili swala litaniisha, mimi nitakutumikia kwa njia ya uimbaji, kwa sababu kipaji hicho umenipa Mungu. Basi kweli Mungu alivyoniponya, ikawa ni ngumu kutimiza hiyo nadhiri. Lakini mwaka huu, mwezi wa 9, akatokea mtumishi mmoja akasema kuna binti mmoja aliweka nadhiri mbele za Mungu, na hiyo nadhiri inatakiwa aitengue, na anapitia mapito mazito sana tangu udogo wake, kwa sababu yeye na familia madhabahu ya kwao iko tofauti na yeye. Kwa hiyo ajitokeze tumuombee Mungu ili aweze kutengua hii nadhiri ya kumtumikia Mungu. Kabidi nitoke, nikafanyiwa maombi kweli, Mungu akafungua njia, nikaenda kutoa nyimbo zangu za kumtumikia Mungu. Ni kiu yangu tangu nikiwa mdogo.
Okay, safi sana na hongera kwa hilo. Labda pengine umesema madhabahu ambayo wewe unaabudu ni tofauti na madhabahu ambayo familia yako inaabudu. Na wewe mpaka sasa hivi umefanya kazi gani katika kuhakikisha kwamba unaibadilisha familia yako na wenyewe kuweza kumfahamu Yesu?
Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa sababu mimi, baba yangu, familia yangu, kwa wengine wanaonitazama, wako watu wengi ambao labda wanasikiaga familia Kereto. Wako wengine ambao wanamfahamu mzee mmoja alikuwa anaitwa Mzee Birikani, maarufu sana, mganga, alikuwa anaishi Ngorongoro. Babangu mimi ni mganga wa kienyeji. Kiujumla ukoo wangu mimi wote ni waganga wa kienyeji. Lakini kuna kipindi ambaye babangu alikuwa anapitia changamoto, nikamwambia Mungu, kupitia changamoto hii mimi naomba babangu aje aache pombe. Kweli Mungu akatenda, babangu mzazi akaja akaacha pombe. Nikamwambia Mungu, ninachokuomba tena, babangu aanze kwenda kanisani. Babangu akaanza kwenda kanisani, na nikamwambia Mungu, baba, Mungu amenionyesha kwamba utoe sehemu ya kujengewa Mungu madhabahu. Kweli akasema mwanangu, hilo hamna shida. Akaja akatoa kiwanja akawapa kanisa la Anglikana kwa ajili ya kujenga madhabahu. Kwa hiyo hapo kwa kweli Mungu ametenda, na ni mengi tu Mungu alitenda kwenye maisha yangu, kwa sababu kwa kweli ukielezewa historia yangu ya maisha mpaka hapa nilipofika, kama sio Mungu kuwa alikuwa na kusudi na mimi nisingekuwa hai, kaka Michael.
Okay, sawa. Labda pengine katika kumwombea baba kuacha pombe na kubadilika kufika katika hatua hiyo ambayo amefikia sasa hivi, ili kuchukua muda gani?
Kwa kweli, kwa hapo namshukuru Mungu kwa sababu nilichukua hatua ya kufunga siku 7.
Ndiyo, huduma yangu mimi ni maombi na zaidi ninaimba namtumikia Mungu. Kwa hiyo hapa mimi nilipo nahitaji sapoti. Ili niweze kutoa cha kwanza nahitaji nitoe video na nipate vyombo vya kufanyia huduma ya maombi. Kwa hiyo naomba Mtanzania yote anayenisikiliza, ambaye anaguswa na huduma yangu na ambaye Mungu amemuinua kwa kibali ili kusapoti waimbaji, mimi Veronica Elias Laizer Kereto naomba huduma hiyo mnisapoti, muisapoti huduma ambayo Mungu ameweka ndani yangu. Kwa sababu kwanza hapa nilipo mimi ni mama wa watoto wanne na mimi ndio baba na ndio mama kwa wale watoto.
Okay, ilikuwaje mpaka ikawa hivyo, wewe baba ndo mama?
Kwa kweli ni changamoto ndefu kidogo, kwa sababu mume wa kwanza aliyenioa mimi alikuwa ni Mchaga Machame. Baadaye ndugu zake akamwambia huwezi kuoa Masai, lazima uwe kabila lako. Kwa hiyo ukakuta tukaachana kwa njia hiyo. Nilikuwa bado sijaokoka vizuri, sikuamua kuokoka vizuri.
Ilikuwa mwaka gani hiyo?
Ni mwaka 2006.
Okay.
Basi nikaja nikaendelea na kufanya kazi zangu. Kwenye mahusiano unakuta sijajipanga, nikapata mtoto nikazaa. Basi kaja nikazaa na mwanaume wa Kiislamu, nikasema mimi siwezi kuolewa na Muislamu na siwezi kubadilisha dini. Japo kosa nimefanya kosa, lakini ni heri nizae mtoto kuliko nikafanye kosa la kutoa mimba niue kiumbe kisichokuwa na hatia. Nikaelekea hivyo na shida na tabu. Kwa hiyo maisha yangu ndivyo yalivyo kwa sasa hivi. Kwa kweli nimeamua kuokoka, nimtumikie Mungu katika roho na kweli, kwa sababu kwanza kimoja nilichojifunza kwenye hii dunia hakuna jambo jipya. Na kwenye masuala ya mahusiano pasipokuwa na Mungu huwezi kufika popote. Na katika maisha yetu sisi waimbaji, ninachomwomba Mungu nisirudi kwenye dhambi ya uzinifu, kwa sababu hata Yusufu hakusubiria atubu ile dhambi ya uzinifu, bali alikimbia dhambi ya zinaa. Kwa hiyo hata mimi namuomba Mungu nisirudi kwenye ile dhambi kabisa. Kama Mungu akipendezwa, anipe yule aliyemtoa mbavu akaniumba mimi Veronica. Kwa sababu nina uhitaji, siwezi kusema kwamba siolewi, maana mimi bado ni mdogo. Nahitaji mume lakini anayetoka kwa Mungu kwa sasa.
Okay.
Sihitaji kuzini tena.
Sawa, Veronica ana miaka mingapi?
Mimi Veronica nimezaliwa 85.
Bado mdogo sana.
Ndiyo, bado nahitaji. Lakini kwa sasa hivi kwa kweli hata vijana mnaonitazama kwa sasa hivi mimi sihitaji dhambi ya kuzini kabisa. Ni patano nimeingia na Mungu wangu.
Ila unatamani tu upate kuolewa utulie.
Ndiyo, natamani Mungu anipe mume mwema na anayetambua huduma niliyoibeba. Maana kweli naweza nikasema nahitaji kuolewa nikaja nikapata mume ambaye sio kusudi la Mungu, ataiche Mungu alichoweka ndani yangu kisizaliwe, nikarudi nyuma tena. Kwa hiyo mimi ombi langu namuomba Mungu anipe yule aliyemkusudia, anayejua huduma niliyoibeba. Ndiyo, kiwe.
Okay. Tuambie kwenye una ushuhuda gani katika huduma yako ya uimbaji wa gospel mpaka sasa hivi, mbali na shuhuda hizo ambazo umezitoa ambazo Mungu amezifanya juu yako?
Kwa kweli nina ushuhuda mmoja ambao Mungu ametenda. Nikiimba watu wengi wanasema Veronica naimba katika ulimwengu, katika roho na kweli. Kwa sababu kwanza nyimbo ninazoziimba mimi, wimbo wangu wa kwanza uliobeba album ni kwamba Mungu wangu uko wapi, kutokana na mateso niliyopitia. Nikamwambia Mungu nikumbuke kama ulivyomkumbuka mwanamke Sara. Na wengi wakiusikiliza huo wimbo wanatambua kwamba Mungu yupo na wanajua kwamba Mungu huwa hamwachi mwanadamu, bali mwanadamu ndio anayemwacha Mungu. Ndio.
Okay. Sawa. Na pengine sasa katika kuhakikisha kwamba injili yako inakuwa zaidi, unaofikia watu wengi zaidi, mbali na kuhitaji huo msaada, nini kingine ambacho tayari umeweza kukifanya mpaka sasa hivi katika nyimbo zako?
Kwa kweli sikuweza kufanya jambo lingine lolote Watanzania waweze kunifahamu na waweze kujua kwamba na mimi kuna kitu ambacho Mungu amekibeba ndani yangu, amekiweka ndani yangu. Ndio.
Okay, sawa. Maoni yako ya mwisho kuhusiana na aina ya uimbaji wa muziki wa injili wa sasa hivi, vile ambavyo wewe unauona kiroho.
Kwa kweli mimi maoni yangu ya mwisho kwa waimbaji wanaonisikiliza na kunitazama, tusiimbe elimradi tumeimba, na tusiimbe kwa kuwapendezesha wanadamu. Maana ukiimba kwa kumpendezesha mwanadamu, mwanadamu anapita, huduma haitofika mbali. Lakini penda kuimba kama omba mwongozo wa Roho Mtakatifu katika huduma ulionayo. Na tusiimbe kwa kuangalia maslahi makubwa ya fedha, kwa sababu sasa hivi kwa kweli watu wengi kipaumbele tunaweka fedha mbele, na Mungu hapendezwi na hilo. Kweli tunaambiwa tule madhabahuni, lakini sio kwa kupita kiasi. Kwa hiyo waimbaji wenzangu mnaonisikiliza, tuimbe katika roho na kweli kwa kumtumikia Mungu. Sio tunaimba kwa sababu tunawafurahisha wanadamu. Hapana. Tuimbe kwa kumfurahisha Mungu wetu aliyetuumba, kwa sababu kwanza huduma yetu sisi ya uimbaji haina mwisho. Ipo mpaka mbinguni, malaika wanasifu na kuabudu. Kwa hiyo uliyepewa karama ya uimbaji, jua umepewa huduma kubwa sana ambayo ina thamani kubwa mbele za Mungu. Usifanyie mzaha, usiseme tu ngoja niimbe kwa sababu ninaimba, au kwa sababu Mungu amekuinua basi wewe ni superstar wa Injili, ukamwona anayeanza kama Veronica hana thamani. Hapana. Na kingine ninachowaomba Watanzania wenzangu mlioko ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, msione kwamba waimbaji wanapowaomba sapoti ni kwamba vile wanafanya kama vile hawajitambui. Hapana. Hakuna aliyeweza kujinyanyua yeye peke yake. Lazima kila mtu amenyanyuliwa kwa kupata sapoti, kusukumwa kwenda mbele. Na ndio maana na mimi nimekuja hapa, mwenye hofu ya Mungu aweze kunisaidia kwa hekima na kwa upendo wa Bwana wetu Yesu Kristo kama alivyotupenda sisi sote. Tusiwe na ubaguzi. Kwa hiyo ombi langu kubwa, naombeni hata sisi, hata kama ni waimbaji, lakini tumtangulize Mungu, tumtangulize pia Roho Mtakatifu. Tuombe nguvu ya Roho Mtakatifu na elimu ya Roho Mtakatifu ndani ya mioyo yetu. Tusiimbe ili mradi tumeimba kwa ajili ya kutafuta kipato. Mungu hapendezwi nayo.
Okay, kwa wale ambao wanakutazama sasa hivi, wanawezaje kukupata?
Watanipata kwa namba za mawasiliano ya simu yangu. Ndio.
Unaweza ukataja hiyo namba?
Ndio. Ni 06 06 76 99 64 74. Ndio namba naitumia.
Unaweza ukaitaja tena kwa mara nyingine?
06 76 99 64 74.
Okay. Sawa, mimi nikushukuru sana.